Mamlaka ya Mawasiliano TCRA mkoa wa Mwanza imeandaa mkutano wa kupokea maoni kutoka kwa wadau wa sekta za utangazaji kanda ya Ziwa, ikiwa ni moja ya jitihada ya TCRA baada ya kuona uhitaji wa kufanya tathmini ya sekta habari nchini, ambapo itasaidia kuboresha na kufanya kazi kwa ufanisi. Meneja kitengo cha huduma za utangazaji TCRA Engineer Andrew Kisaka amesema mchakato wa kukusanya maoni ya wadau ni kutokana na mabadiliko mbalimbali ya sekta ya utangazaji, ambapo lengo ni kufanikisha utafiti wa kisayansi katika soko la utangazaji.
Tumekuwa na mkutano hapa Mwanza na wadau wa sekta ya utangazaji, na mkutano huu umefanyika ikiwa ni mchakato wa kukusanya maoni ya wadau. Kwa nini tunakusanya maoni ya wadau? Ikumbuke kwamba sekta ya utangazaji imepitia katika mabadiliko makubwa sana, na mabadiliko haya ni mabadiliko ya kiuchumi, kiuendeshaji na vile vile changamoto kubwa iliyopo kwenye vyanzo vya mapato ili kuendesha vituo vyetu vya utangazaji. Tulianza tukiwa na redio moja na tukapita tukaanzisha television, lakini tumeendelea, tumekuwa na vyombo vya utangazaji mtandaoni. Na kadri tulivyokuwa tunaendelea, tumekuwa na vyombo sasa vingi sana vya utangazaji, takriban kwa redio zaidi ya 250, cable TV nazo zimeongezeka, lakini TV nazo sasa hizi zaidi ya 60, lakini vile vile mitandao ya jamii au vyombo vya utangazaji katika mitandao navyo vimekuwa vingi. Sasa yote haya yameleta mabadiliko makubwa sana kwenye soko la utangazaji, na tumekuwa tukishughulikia kujaribu kutibu haya matatizo, lakini sasa tumeona tufanye utafiti wa kisayansi ambao utatupa majibu sahihi. Labda nipende tu kusema kwamba mabadiliko haya sio Tanzania tu. Sasa hivi Afrika Kusini nao wanaendesha zoezi kama hili, na baadhi ya nchi kama Europe nao wanaendesha zoezi kama hili. Hii yote ni kwa sababu sekta ya utangazaji imepitia mabadiliko makubwa sana. Kwa hiyo basi, hata vyanzo vya mapato ya utangazaji imefikia mahali tunajiuliza, je, tunahitaji vyombo vingi vya utangazaji? Lakini kwa upande ukigeuza shilingi, vyombo vingi vya utangazaji vinatuletea ajira. Vyombo vingi vya utangazaji vinakuza demokrasi. Sasa lazima tufanye uchambuzi wa kisayansi kwamba faida hizi na hasara zake tunazipima vipi kisayansi na kuona ni njia ipi